Nafahamu kwamba ni msimu wa uchaguzi, wanaomba niwatakie heri wote, na kwamba uchaguzi siku zote kwa chama chetu ni fursa ya kujiimarisha, kuimarisha safu zetu ili tunapoenda sasa kwenye uchaguzi mkuu basi tuwe na uongozi bora na uongozi imara na uongozi ambao unatuunganisha ili tuweze kusimamia vizuri utekelezaji wa ilani yetu na tuendelee kuaminiwa na wananchi katika chaguzi zijazo. Tunayo bahati kwamba tunaye mwenyekiti tayari wa chama chetu ambaye anatuongoza vizuri, na mimi nataka niseme kwamba waziwazi kabisa, kama lilikuwa halieleweki, kama lilikuwa na utata, kama kulikuwa na mashaka, sisi katika chama chetu kwenye uchaguzi ujao wa mwaka 2025 tayari mgombea wa urais tunaye, Samia Suluhu Hassan. Kila taasisi, kila familia ina utamaduni wake. Unafikia ukoo fulani wana utamaduni wao, Simba, Yanga wana utamaduni wao, wapi wana utamaduni wao, sisi tuna utamaduni wetu ambao mnapokuwa na mwenyekiti wenu, rais ambaye kikatiba anaruhusiwa, anaweza kuendelea kugombea, hiyo nafasi haigombewi ndani ya chama. Yaani ndio utamaduni wetu, ndio familia yetu ya CCM ilivyo. Jambo hilo lina msaada wa kutuunganisha vizuri kabisa, kwa sababu hakuna tena vikumbo kwenye hilo eneo. Kwa nadhani hata watu wa Ukerewe hilo tulijue na tulitilie maanani na tulizingatie kwamba kwenye 2025 hamna mjadala nafasi ile. Huku wenyewe kwenye ubunge, diwani tutapigana viwiko na nini, lakini pale hakuna. Na kwa hiyo wajibu wetu ni wakati wote tuendelee kumsemea, kumtetea, kumsaidia katika nafasi tulizonazo kiongozi wetu ili aiongoze nchi yetu vizuri na ipate mafanikio. Na sisi sote tuko huku pia kwa ajili hiyo. Kwa hilo ni muhimu sana.